Jumatatu nzuri kabisa ya kupendeza ambaye Bwana ameweka mbele yetu, juma nzuri kabisa pia tunalitangazia juma hili kubarikiwa na anga iliyo nzuri tena yenye manufaa kabisa. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, Jumatatu hadi Ijumaa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wake, nguvu zake na uwepo wake ambao umekuwa pamoja nasi. Mitandao ya kijamii yote tumetamba na tunashukuru Mungu zaidi ya yote. Pia tunasema asante. Tunahitaji upenyezo Mungu atupe ili tufike sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na tunaamini inawezekana. Tuna maono na ndoto ambayo tunaamini Bwana ataitimiza kwa imani, yote inawezekana. Asante sana. Kipindi hiki ni kizuri sana na kipindi kizuri kabisa ambacho naamini kupitia kipindi hiki uwezo na nguvu za Mungu zi pamoja na wewe. Asante na karibu napoenda kulipokea neno. Na zaidi ya yote, endelea kusimama na kipindi hiki ama kusimama na redio hii ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate upenyezo wa kufika sehemu ya pili tunaita FM. Kupata mtambo wa nguvu uitwayo transmitter, lazima tuwe na senti, fedha, pesa. Ndio tunasema simama nasi kwa maombi na pia kwa mchango, ili tuone tukipata upenyezo, na Mungu Baba atakubariki sana. Kichache ulicho nacho unapotutumia ni baraka sana. Usichoke kusimama na kituo hiki. Mungu Baba akuinue na kubariki sana. Siku zote unapotaka kutupata, tunapoweka posta zetu katika mitandao ya kijamii tunaweka na linki. Tumia linki hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote, ukienda YouTube unatupata tena kwa njia iliyo bora nzuri tena ya kupendeza pale YouTube. Maana ukifika pale pia unatufollow kwa njia nzuri kabisa, una like, una comment na pia unaweza subscribe na inakuwa ni jambo jema tena la kupendeza. Asante na karibu. Till namba yetu ni 45 61 46 8. 45 61 46 8. Na Baba akubariki na watende mema. Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi zao na kuiponya nchi yao. Haya mambo nakwambia asubuhi hii yanawezekana, maana Mungu yu pamoja nasi. So Bwana akiwa nasi, mambo haya yanawezekana. Mungu akiwa nasi, tuna ushindi wa kutosha na baraka za kutosha. Na majira haya asubuhi nasema hivi, Baba ametena kwa neno lake, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu katika mitandao yote ya kijamii, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, natamani Bwana akupe moyo wa unyenyekevu siku zote. Nyenyekea mbele zake Mungu. Mungu akusaidie kuishi katika moyo wa unyenyekevu, maana tuna baraka zinazopatikana katika watu wanaonyenyekea mbele zake Mungu. Jambo la pili, watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba. Naomba Mungu akupe moyo wa uombezi. Uamkapo majira kama haya asubuhi, unaweza piga magoti ukamwambia Mungu, juma limeanza, wiki imeanza, siku imeanza, na unamuinulia Bwana mikono yako na kupiga magoti, na Bwana anasikia dua na maombi yako, na inakuwa ni jambo la kupendeza sana wakati wowote, na kunitafuta uso wangu. Bwana akupe neema ya siku zote kumtafuta, siku zote tafutana naye, jinsi tunavyotafutana na maisha siku zote. Mapema tumeamuka kutafutana na maisha na kazi na vitu vingine na biashara. Pia tutenge muda wa nguvu wa kutafutana na Mungu, tutenge muda wa nguvu wa kutafutana na uso wa Jehova, tutenge muda wa nguvu wa kutafuta uso wake Mungu wa Israeli. Bwana atusaidie katika safari za kumtafuta juma hili. Nasema na kuziwacha njia zao mbaya. Nasema wiki hii Bwana akusaidie kila hali utakaipitia, kupe neema ya ajabu, na njia zote utakazopita zipendeze Mungu. Lolote utakalolifanya limpendeze Jehova, lolote utakalolifanya lipate kibali mbele za Mungu, ili mawazo yako, nia yako na lolote unaliguza likapate baraka mbele zake Jehova. Asubuhi hii natangaza Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, apate nafasi ndani ya moyo wako, ili lolote utakalolifanya liwe la baraka. Jambo la kwanza, uwe mnyenyekevu mbele za Mungu kwa lolote unalolifanya. Bwana akulinde kwa unyenyekevu ulionao kwa kazi nzuri unayoifanya. Jambo la pili, uwe muombezi. Amka siku zote, unapolala, unaposhinda na mchana kutwa, ukimuita Mungu katika maombi.
Bwana tenda, Bwana timiza, Bwana sikia. Na Mungu wetu ana masikio, anasikia, atatenda yaliyo makubwa tena ya kupendeza mbele zake siku zote. Jambo la tatu, ziwachane na njia zisizompendeza Mungu, wachana na njia zisizokuwa na uwezo na nguvu za Mungu, na siku zote tangaza Bwana ameweza. Na juma hili tunasema ni juma la baraka zetu, juma la kuinuliwa, juma la ushindi wetu. Na Mungu akulinde popote ulipo unapoendelea kuwa msikilizaji na mfuatilizi wa vipindi vyetu katika Radio Fortune Africa. Na zaidi ya yote, Bwana akubariki jinsi unavyofuatilia kipindi hiki cha asubuhi, Kisima cha Matumaini, ukiwa nami Mathew Ndeva. Nasema asante na uwe na siku ya baraka sana. Napoondoka nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki ili tuweze kupenyeza kufika FM, na zaidi ya yote simama nasi tusalie hewani daima. Kichache ulicho nacho unapotutumia ni baraka sana. So kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili, 4561 468, 4561 468 ndiyo till namba yetu. Bwana akulinde, akubariki sana na kuinue, na uwe na siku ya baraka, ya baraka tele tena tele kabisa. Asante na kwa heri.